Mkoani Kilimanjaro imeanza zoezi rasmi la operesheni maalum ya kukagua magari yanayosafirisha wanafunzi wa shule za mkoa huo ili kujiridhisha kama yana ubora ambao unastahili katika kutoa huduma ambayo ni salama na bora kama yalivyo maelekezo ya sheria za usafirishaji. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Akizungumza na kituo hiki, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema katika kuhakikisha zoezi hili linatekelezwa ipasavyo, wameshirikisha jeshi la polisi, TEMESA na mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA, na kwamba litafanyika kila Jumamosi na Jumapili ili kutoathiri masomo kwa wanafunzi.
Kwa hiyo zoezi hilo limeanza na nia yetu ni kwamba magari yote yawe katika ubora unaotakiwa kutoa huduma inayoridhisha, kwa sababu kuna magari haya mengi, wengi wanakimbilia kupata hela tu, lakini hawaangalii usalama wa watoto ambao wanawabeba katika magari yao.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa amesema katika zoezi hilo wanakagua uzima wa gari ikiwemo rangi, mikanda, viti na mfumo wa breki, na kwamba wanapogundua gari lenye ubovu wanaliondoa namba zake kisha kumwagiza mmiliki wake akalitengeneze, ndipo waruhusiwe kuendelea na usafirishaji. Naye afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoani Kilimanjaro Johnson Makwale amesema licha wamiliki kuwa na nyaraka muhimu za kuwaruhusu kufanya biashara ya usafirishaji, baadhi ya magari yamegundulika kuwa na kasoro ndogondogo ikiwemo uchakavu wa viti pamoja na kutopigwa rangi iliyopendekezwa.
Na sana sana tunaangalia uzima wa magari, yanakaguliwa kuanzia kule chini ya gari, miguu inayoshika magari na breki zake system na uzima wa lile gari kwa chini.
Mapungufu madogo madogo tumeyabaini. Kwa mfano, kwa gari ya shule inapaswa kuwa ya rangi ya njano, lakini baadhi wameomba, kwa mfano kwa sababu ya kipindi hiki cha mvua, wameomba waendelee kutoa huduma kwa wanafunzi. Wakati wa likizo wameomba kulishughulikia swala hilo.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.